Star, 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 star.
Tunakupiga saa ngapi? Tunakupiga saa ngapi?
Tumeachana na mziki.
Eh bwana, moja kati ya vitu ambavyo kiukweli mimi huwa sitamani ni kuona kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea alafu kikaninyima raha.
Hey. Yeah. Aha.
Sasa Daboy, mimi naomba nikwambie huyu jamaa anaitwa Ahmadi Ali.
Ndio.
Ah, huyu jamaa bana, mimi ni mshikaji wangu mno unajua. Unajua mtokio mshikaji wako mno, utaenda hadi kwao. Yaani ile nyumbani kwao kabisa kwa wazazi wake.
Ndichi.
Ndichi, by then mimi nimefika. Lakini yeye na kina Babu Tale mimi waliwahi kunipa show zile za mwanzo zile. Mimi natoka zangu huko ananishikisha shilingi 70,000. Nije kuperform 70 ilikuwa ni nyingi sana mzee wangu. So Madee pia unaona ananyanyua sijui Janjaro, amenyanyua nani, utitiri ni utitiri, watu kibao.
Watu kibao, yeah.
Alafu tunakuja unaona oh, naacha mziki, naacha mziki.
From nowhere, hiyo out of nowhere yani.
Hebu imagine mimi hasira ambazo nilikuwa nazipata. Alafu huyo huyo lakini saa nyingine alikuwa akinipigia simu tukijadili, anaambia ah, mzee wangu hata tusikaze sana.
Mbwa ngoja, hebu ngoja.
Tufanye
Wakati unasikia Madee anatangaza kuachana na mziki, ni vitu gani ambavyo ulikuwa unafikiria kama itakuwa ni changamoto kwake, ameiona kwamba hii ndio inasababisha Madee aachane na mziki? Wewe ulifikiria kitu gani?
Mimi nikawa naona labda anachukulia ile wabongo, unajua kishaona yani kwamba we tayari umri umeenda kidogo hivi, akwambia ah, wewe mziki sasa hivi, mziki wa sasa hivi waachia watoto, waachia watoto.
Wewe ushakuwa mkongwe.
Hao yani wewe muda wako umeshapita yani watu wengi sana huwa inawadisturb hiyo.
Aha.
Wakisikia hiyo wanaona ah, hii kweli, ngoja mimi nikae pembeni. Kwani nini? Mimi sina kula tu bila hata mziki wenyewe.
Mimi nilifikiriaje ujue?
Ah.
Nifikiria madogo ya MMB washazingua.
Ah. Wanamheshimu huyu kama baba yao aliyowazaa, hawezi kuzingua. Madee, karibu sana ise.
Bwana, asante sana.
Hiyo mic naomba iko comfort, jiwekee.
Yeah.
Hivi
Anaijua hiyo.
si mchezo.
Noma sana.
Si mchezo.
Kwanza hongereni sana, bonge moja la studio.
Ah, Madee msimewahi kuja lakini wewe.
Shukran sana.
Hapana, sijai kuingia, nilichungulia tu, kwa hiyo sikuweza kufanikiwa kuona namna ambavyo mmedecor kama hivi.
Hujawahi kuingia humu ndani studio?
Naona picha za wanamuziki tofauti tofauti, wale pendwa kabisa wa dunia, so that's why nimejaribu ku appreciate na kukupongeza hilo.
Yeah.
Yeah.
Kiukweli ni pamoto sana. Tuko na Madee. Madee amekuja hapa, sisi nia yetu sio interview, nia yetu ni story nyingi sana. Huyu anasema anaitwa Mohamed Ali Abdalla.
Aha.
Mjini FM The Industry, hii ya leo si ya kukosa. Mpwa, mwambie Ahmadi Ali yupo kwenye top 10 yake yeye sasa ya East Africa Artist of All Time.
Aha.
Ila arudie hip hop, anajua sana. Request is all about Madee featuring Late Ngwea. Yaani unaona watu wanafuatilia, watu wanataka migoma kama hiyo, afu namsikia mtu anaimba eti staki mziki, staki mziki. Sasa nakuwa anataka kupigwa huyu. Anyway, Madee karibu sana. Ulitoa ngoma kusema hip hop haiuzi. Ikaleta vurugu nyingi sana. Na ukaje tena na hii staki mziki na yenyewe imerudi kama kule kule.
Yeah, sure.
Lakini sasa hivi kidogo imekuwa iko positive kwamba wana hawataki Madee aache. Lakini ile ya mwanzoni wana walikuwa wanaona huyu jamaa mbona katusaliti.
Walikuwa wanataka kunipiga.
By the way, nakumbuka kwenye aliwahi kuzungumzia kwenye story yake, kwenye My Diary.
Kwenye maidari aliwahi kusimulia ile.
Kwenye show ilikuwa ni mtiti sana kuimba kwamba hip hop hii.
Akaenda Dodoma, kuna watu wanataka ile ngoma iimbwe, lakini kuna watu wengine akiangalia naona ndio Dodoma kwetu, lakini sasa hapa itakuwaje?
Sasa imagine watu wana catch feeling kiasi hicho. Alafu leo hii unakuja kuambia tu easy kwamba bwana wazee, mimi nimebwaga mchongo wenu, endelea nao.
Da, noma sana. Anyway, Madee, baada ya ukimya wa muda mrefu unarudi na staki muziki.
Yeah.
Tuambie ukweli kabisa, ni kweli hautaki au ulikuwa unatutingisha? Yaani ukaja na kiki yako sasa kiutu uzima, ukaona sasa mimi kuimba matusi siwezi, kujifanya mimi nachukua bongo movie siwezi.
Yeah.
Kujifanya sisi mimi nafanya nini? Hebu ngoja nije na kitu ambacho kitadisturb watu, kwa sababu kuna watu wengine waliamini kwamba wewe hutaki mziki na hutoi tena ngoma. Mara ikatoka ngoma ya title ile ile sitaki muziki.
Alafu kali.
Uliwaza nini?
Sikuwaza kitu chochote cha tofauti zaidi ya namna ambavyo watu wao walivyotafsiri moja kwa moja ile tweet, kwa sababu mi nafikiri ni moja kati ya target zangu ambazo niliplan ziwe vile, yani watu hawajamsikia Madee muda mrefu sana, almost miaka kama 3 hivi. So na kila siku zinatoka ngoma, yani kila siku lazima ukutane na ngoma mpya, lazima ukutane na wimbo mpya. Ili upite katikati ya hawa watu ambao kila siku wanatoa ngoma mpya ambao tayari wako kwenye line nzuri, ni lazima ufanye kitu cha tofauti sana ili na wewe ukae kwenye katikati yao. So nilikuwa na uwezo wa kutoa tu wimbo na kuacha uende, lakini nilikuwa pia najaribu kushughulisha pia nyubongo za watu wengine ili nao watenge muda, watenge masikio kwa ajili yangu mimi tu, sio kwa ajili ya watu wengine. Na nafikiri ndio hicho kitu ambacho nilikifanya na kikafanikiwa, na mpaka leo tume release wimbo. Nashukuru umeenda sana.
Mpo hapo hapo kwenye ngoma Madee amemtaja pia Mzee Yusuf. Umeelewa eh?
Yeah.
Kwamba si mnaona na mwenyewe alichomoka, amerudi, lakini vitu kama hivyo. Lakini Chidi Benz aliwahi kufanya interview akaulizwa, unamshauri vipi mtu ambaye anatamani kuingia kwenye game sasa hivi? Akasema asiingie. Yaani alimwambia hivyo. Ni kwamba ulijaribu ku convert ama ku convey, I mean, message hiyo hiyo kwa kijana ambaye anatamani kuingia kwenye game, kwa sababu umeelezea changamoto nyingi sana ambazo umekutana nazo kwenye hiyo ngoma. Msanii ambaye sasa hivi anatamani kuwa msanii, neno kutoka kwa Madee ni kitu gani ambacho unamwambia kutokana na mbanga hizi?
Hatakiwi kuingia akiwa ana matarajio fulani. Unajua uzuri wenyewe au ubaya mwingine wa mziki ni namna ambavyo tuna shoot machupa yetu, namna ambavyo tunaonekana kwenye ma Instagrams. Watu wanatuona tofauti sana, wanasahau kwamba sisi ndo wale wale tu kama wao huko. Kwa hiyo unakuta mtu anaingia kwenye game au anataka kuingia kwenye game akiwa tayari ana matarajio yake. Hayo matarajio akiyakosa ndo shida inakuja inaanzia hapo. Sijui kama unanielewa, shida inakuja inaanzia hapo. Anakuwa kama alikuwa anakunywa mbili ataongeza, atakunywa nne, kwa sababu vile vitu ambavyo alivitarajia anaviona haviwi. Kama alikuwa anavuta moja anaongeza zinakuwa tano. Wewe unafikiria nini kitafata? Kwa hiyo ni lazima atapoteza mwelekeo, atapoteza career yake, hata mwisho wa siku wengine tunawapoteza. Kwa hiyo mtu yoyote au dogo yoyote ambaye anaingia kwenye game, mimi huwa namwambia tu huu ni mchezo wa bahati. Hata kama una kipaji kwenye muziki wetu sisi Bongo, hata kama ni kweli wewe una kipaji, yani kama hauna namna ya michezo, bahati, kuendeshwa, hauwezi kufanikiwa. Tunawaona watu wengi ambao wana vipaji wanakosaga hizi nafasi. Wanapata watu wengine tunajua kabisa huyu mbona mwana hana kitu, mbona hajui, lakini anapata nafasi, anaendesha maisha. So waingie kwenye game, lakini wasiingie wakiwa wanatarajia kupata kama alichokipata Alikiba au Madee. Yes.
Game in short haiko fair.
Yes, game haiko, ndio maana nimekuambia ni kama mchezo wa bahati. Yaani unaweza ukaona kwamba dai dude langu mbona kali kinoma, ukalitoa nini na lisiende. Lakini mwana akaja tuna dude lake achukucha akatoa likaenda. Kwa hiyo yani hivyo yani. So nilikuwa najaribu tu kuwalatu watu kwamba huu mziki nyinyi msione tu kwa sababu watu wanafanya mnawaona huko nini, lakini humu ndani kuna mbanga nyingi sana ambazo zinaendelea. Kuna watu wakati humo tumezungumzia ni promoters wale ambao wanajaribu kukaa kati. Siku moja nilikuwa napiga story na Sogi. Tulikuwa tunaongelea vitu vya long time. Aliniuliza kuhusu, tuambie kisa kile cha zamani. Sijui kama ndio muda wake tukaweka story.
Yeah, let's go.
Akaniambia mniambie vitu gani vya zamani unavikumbuka. So yani kiko nje na hii story, lakini ni kitu ambacho kinahusu promoters. Zamani bwana, promoter anaweza kawa anakuita nyumbani. Anakuita kwenye show. Bwana njoo pige show nini, na kulipia basi Mwanza hapa nini. Lakini sasa yeye anakuandikia bwana, show yenu mmeingia mkataba labda tarehe 28. Au sio bwana? Au labda let's say tufanye tarehe 6 show Jumamosi, si ndio? Anakuita kwenye show. Sasa wewe kwa sababu safari ni ndefu, ngoja nichukue wanangu wawili watatu nini, unachukua wanao wawili watatu nini. Unaweza ukamwambia bwana na wanangu wawili watatu, sitaki.
Mimi bwana kulipia wewe tu, unaona baridi. Mafika kule labda bwana nilipie basi wanangu hapa room. Ah bwana mimi ni wewe tu. Naenda kwenye PA nini, wale wana nao wanakiamsha nini kwenye PA labda vile, si ndio?
Yeah.
Misosi labda bwana wanangu basi nao wapige pige misosi nini, wewe waeke kwenye ratiba.
Hamna hiyo.
Hamna hiyo. Mkataba wetu hausemi hivyo, sijui nini nini, anakutoa kwenye njia. Sasa mimi siku moja ilinitokea hiyo. Hataki bwana promoter nini ku favor wanangu ambao nilikuwa nao yeye, kwa sababu kwenye mkataba kaandika na Madee, basi anataka kudili na Madee. Nikaangalia nikaona basi huyu ngoja mwache, show yake ni tarehe 6 ambao ni Jumamosi hiyo. Tumechill kweli, saa tarehe 6 ile imefika, sisi tumefika pale. Unajua mwanzo zamani mnasafiri mnafika asubuhi. Kwa tumefika ile tarehe 6 siku ya shughuli, jioni tumepiga PA, tumekausha sasa. Tunasubiri muda wa show. Enda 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 saa 5 jamaa bado hajatuita. So unajua nasikiliziaga watu. Meenda enda meenda tarehe 6. Saa 6 usiku. Mara 6 na dakika 1 tarehe imebadilika pale. Imekuwa Jumapili na imekuwa saa 7. Basi
Imekuwa Jumapili tarehe 7.
Tarehe 7.
Mkataba wetu tarehe 6.
Mkataba wetu sisi tarehe 6 Jumamosi.
Kanizingua hiyo Madee jana usiku hivyo hivyo.
Basi mwana si ndo imefika saa 8 nini ndo kaibuka. Oh kaka, oh Madee vipi? Tuanze tu wanangu, kimewaka kimewaka. Nikamwambia tunaenda wapi? Oh tunaenda wapi? Ambia bro, leo tarehe ngapi? Hebu angalia tarehe yako. Anaangalia tarehe, naambia bwana si ndo leo, si nikamwambia sio leo, show ilikuwa jana. Sisi tumekuja hapa tunakusubiri ujaja. Tugee hela yetu iliyobaki. Oh, kani tuli kwenye show si? Nikamwambia hatuwezi kwenda kwenye show. Show yetu ilikuwa ni tarehe 6, leo ni tarehe 7. Hakuna mtu bro aliyeenda. So nilikuwa najaribu kuweka kaka story. Hawa ndo watu ambao wameyumbisha sana machizi kibao way back huko.
Yeah.
Ambao sasa hivi tunaona kama wameteleza hivi. Ndio kama walivyosema jina wanaitwa Kongwe. Kuna vitu vingi vina wachanganya. So kuna sometimes wanasema wanausema huu muziki miayusho staki sijui ni nini. So mimi nimejaribu kubeba baadhi ya vitu vingi sana ambavyo vinaongelewa na wakongwe ambao mnasema. Lakini mimi sipendi kutumia hilo neno la wakongwe kwa sababu kwanza muziki haunaga mkongwe.
Hauna umri.
Hauna umri. Yaani labda tuseme kwenye mpira huko nini. Tunaona wazee kibao mpaka kwenye majukwaa wanapanda na miaka 70, 80 wanaimba. Wale tuseme nini. So kuna watu wanawakatisha tamaa machizi wa aina kama hiyo, wakishaona tu bwana hawa hawafanyi nao biashara, wanatafuta namna ya kuwaanda kuwashusha kwamba wasijione kwamba na wao ni sehemu ya hii sanaa. Kwa hiyo hao pendo nilikuwa nawazungumzia. Nizungumza vitu vingi sana mle. Nafikiri watu kama Sogi wakisikiliza vizuri, na ndio maana unaona alivyosikia tu wimbo hakuwa na mushkeli wowote, ameelewa vitu vizungumzwa mule ni vitu ambavyo ndio hivi vinavyoendelea kwa kipindi hiki.
Watu wanaingia, watu wanapotea ujue.
Watu wanakula madude.
Watu wanapata stress kwa sababu wanaona mbona mimi ngoma yangu hii kali, mbona yule jamaa ngoma yake sio kali, mbona inaenda.
Narudia tena hii story kama mara ya 5 ya 6.
Mbona yule dogo?
Niliwahi kufanya interview nikiwa radio moja Lumumba na Sumali kabla hajatoa Kunaga. Akaniambia da kaka, mimi naimba kinoma. Wenzangu wanapiga mashow ma UK, mawapi mawapi. Mimi hata show ya Rwanda jamani, hata hapo Nairobi sipati. Nakosea wapi? Labda uniambie mimi napokosea. Kwa hiyo bwana mimi muziki nini? Sitaki tena.
Nabwaga.
Yaani wafanye wao. So mimi sijui.
So
Akasema hivyo. Lakini akakaa kimya tena baada ya miezi kama 6 hivi. Ndeka hakunaga.
akadondosha Hakunaga.
Ikaondoka, nikamwambia da, ulikuwa unakata tamaa, si goma ili hapa limeenda. Lakini kiukweli kabisa anachosema Madee, kuna watu wengine mfano kama mimi. Mi stress sipati kwa sababu pia labda na shughuli zingine.
Yeah.
Lakini kuna wana wale ambao kazi yake ni muziki.
Yeah, tegemea muziki.
Hivyo nadhani Inspector Haruni yule pale yule. Ukimuondoa kwenye reli unafanya nini?
Hapo unajua nimemkumbuka nani? Nimemkumbuka Anstone.
Kuna watu hadi ukimwangalia tu hivyo naona unamsema yani. Namna ambavyo ana stress yani. Si mmeenda mmekutana sehemu hivi nini? Kumwangalia hivi naona unamsema kwa sababu tu yani muda wote haya kichwa kimepata moto ananawaza ni mbona mimi sifanikiwi?
Kila kitu adui yani.
Mbona mimi, mbona yule ananiangalia sana? Yaani unajua
Zipo hizo. Nani, Dr. John wa Wagosi wa Kaya.
Yeah.
Naye kipindi fulani nienda nyumbani kwake Tanga, akawa anasema da bwana, unajua si tulipata hela sana bwana. Nikajenga nyumba, nikanunua benzi lile. Nimelitumia, mambo alivyokuwa yameanza kuwa magumu, show tena haziji. Watu wametupotezea, wametuona tayari tumechoka. Nikauza kila kitu, nikawa na pikipiki. Mara pikipiki na yenyewe na nini, mambo kama magumu, nikauza nikawa na baiskeli. Unajua Dr. John anaongea kuliko mkoloni. Sasa kuna siku unajua Tanga tena wana vijiwe vijiwe vyao vile. Kuna siku nakatiza na baiskeli yangu nakuta watu wamekaa kijiweni wanatia stori zao huko. Alafu nikasikia tu bwana amefulia yule, yani amefulia bala. Nikaongeza spidi. Alafu nimeshasikia kwa mbali nasikia Van Persie. Kumbe watu walikuwa wanajadili mpira.
Sio yeye.
Kwamba sio yeye. Wewe ukasema kwa hiyo ndio hivyo. Yaani kuna kipindi mtu unaweza kuwa unahisi unasemwa, kumbe hata usemwi. Anyway, mimi naomba niwakumbushe watu kwamba tuko na Hela Bet hivi sasa.
Ndio.
Na kama ambavyo nimesema ni kwamba habari njema ni kwamba si kwamba eti ligi zote duniani zimekwisha. Ligi zinaendelea. Imagine mimi mkeka wangu mpaka hivi sasa umechanika.
Umechanika?
Bana. Lakini bado na dakika 20. Arsenal Sarandi ya Argentina ilikuwa inacheza na Defensa.
Wanafungwa hao.
Sasa kipindi cha kwanza kiliisha Arsenal Sarandi wakiwa wanaongoza goli 1-0. Basi mimi nikaona huu ni upepo huu.
Ukaweka.
Nikaweka. Lakini naona sasa hivi dakika 70 jamaa Defensa wamesawazisha 1-1. Kitu kinaweza kikalala hivi au wakafungwa. Bwana, mechi ni nyingi sana kwa kweli msikilizaji. Leo hii naomba nikuambie kwamba una bahati Leo hii ukiweka mkeka wako hautakuwa kama mimi.
kubwa.
Unajua siri ya mkeka yuko hivi. Nikiliwa mimi sio kwamba eti naona naweza ukaliwa.
Hapana.
Naweza nikawa nimeliwa mimi kwa masela. Kwa masela wangu, chukua pesa yako kama unatumia Airtel Money, M-Pesa ama Tigo Pesa, nenda www.helabet.co.tz,
Nenda pale, ingia, utakutana na mchongo iko wazi kabisa. Lakini pia kama hujajisajili, jisajili hapo, weka pia promo code, jina ni mjini, yani MJINI kwa herufi kubwa kabisa, itakuwezesha kupata bonus ya 100%. That's why tunakwambia mkeka wako, ushindi wako.
Duniani yake na hakuna shindwalo, kazi yake Mola kazi yake Mola Anafanya takalo.
haina makosa, haina makosa.
Ni ngoma ya hip hop ambayo inaweza ikapigwa hata msibani alafu watu Wakatulia tu wakaielewa.
Watu wakatulia. Yeah.
Madiwa alikuwa na aina zake fulani hivi za ngoma ambazo yani zile ideas yote ilikuwa na kwa vipi, ilikuwa poa sana.
Yeah.
Sasa ngoma mimi ngoma yake pendwa ambayo naipenda mimi. Kwa sababu mimi mnywaji unajua.
Nani kamwaga pombe?
Bwana we. Hakuna kitu kinanikera kama kwenda baa alafu shobo za kumwagia na bia zikaanza. Yaani sasa ile mimi yani bia ikishamwagiwa tu wimbo wa Madee faster unakuja kichwani alafu naona da huyu alimwaga bia yangu.
Alafu hilo tangazo unalitoa ukiwa huko juu ya meza.
Ya ufupi huu lazima nipande juu ya meza ili nionekane.
Yeah.
Anyway, tuko na Madee lakini pia tuko live kupitia YouTube channel ya Mjini FM.
Yes sir.
Unaweza ukaangalia na kama ambavyo Madee alibashiri kwamba Arsenal Sarandi inafungwa, kwa taarifa tu. Dakika 5 baada ya pale wameshafungwa, wako nyuma sasa 2-1.
Nawachukiaga hao
Hapo wanajiita Arsenal.
Yeah.
Madee sawa. Kuna kipindi ambacho Dogo Janja ulimuibua, mimi na bahati kwamba nafurahi kwamba niliwahi kukutana na baba yake.
Naam.
Yeah.
Nikiwa redio moja Lumumba, Dogo Janja alikuja kwenye interview akiwa na baba yake mzazi. Alafu baada ya muda baba yake alikuja kafariki, sio?
Yeah, RP.
Lakini Madee ulimchukua Dogo Janja kumtoa Arusha ukamtengeneza na nini, akasimama Dogo Janja. Ulijisikia vipi pale? Yani wewe sasa kama yule mtu ambaye ulipambana naye, ulijisikia vipi ile mara ambayo Ustaz Juma na Musoma huyo katokea kamvuna yule dogo kaenda naye?
Kapita na upepo?
Kibinadamu ni lazima ujisikie vibaya kwa sababu haukuwa umetarajia kitu kama kile, na pia mtu ambaye unampenda unamwamini anaondoka ghafla kwenye mikono yako. Kiukweli ilinipotezea sana baadhi ya vitu kwenye kichwa changu. Na kiasi kwamba ilifika time mpaka nilikuwa nashindwa kupanda hata kwenye majukwaa kwa sababu nilikuwa naonekana kama vile ni kweli nimefanya zile tuhuma za Dogo Janja.
Lakini mwisho wa siku ukweli uwaga unachelewaga chelewaga tu, lakini kuna muda unakuja unakaa kwenye mstari wake. Na nadhani ndo ambavyo ilitokea. Baadaye ukweli ukajulikana, kila kitu kikaa kwenye mstari wake.
Unakaa unashtukia na watu wanatoa na ngoma kabisa hivi.
Yeah, kabisa.
watu wameingia studio.
Kabisa.
Na umetoa dude.
Yeah.
Sasa hivi kesha kuwa naona Dogo Janja kesha kuwa tunamuona, tunaona mafanikio yake, tunaona jinsi ambavyo anaendelea. Wewe sasa kama mzazi unajisikiaje?
Najisikia fahari sana. Unajua mzazi kama mzazi akiwa anamlea mtoto wake and then mtoto anakuwa anamtengenezea mazingira yake, mazingira yake yanafanikisha, yanakuwa kwenye mstari. Nafikiri hicho ndio kitu cha kujivunia. Mzazi yoyote anajivunia pale anapoona mwanae anafanya vizuri. So mimi nikimwona Dogo Janja anafanya vizuri, nikimwona Dogo Janja amefanikisha malengo yake yote yanatimia, yuko happy, yani hicho ndio kitu ambacho mzazi yoyote anafurahia kiukweli.
Hapo namuelewa sana MADEE, kanikumbusha ngoma yake na Godzilla, game inavyo change. By the way, kipindi hicho kipindi kiko hot na MADEE anavyojieleza, unaona kabisa anajieleza kifaza sana, kiukongwe sana. Nisome kama Captain Bayo Mahela Mchina Junior. Ah, sawa.
Bana MADEE.
Naam.
Kuna changamoto gani ya kuwasimamia wasanii kwa sisi ambao tufahamu?
Bahati mbaya mimi sisimamii wasanii. Mimi nasimamia rafiki zangu, wadogo zangu. Kwa nini nakwambia hivyo? Mfano Dogo Janja. Mimi sijawahi kukaa na Dogo Janja tukasema tunaandikishiana kitu chochote kile. Sijawahi kukaa na Maarifa, sijawahi kukaa na Kitila nikasema tunaandikishiana kitu chochote kile.
Mikataba sio
Yes, hakuna hivyo vitu. So mi kwangu sioni kama kuna matatizo yote. That's why mtu akiona sasa anataka kuondoka kwenda kwenye maisha yake mengine, unaona inakuwa easy, yani nenda, lakini hapa home siku yote ukiona kama kuna nafasi, ukiona unajisikia chumba chako kile pale bado kipo. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna matatizo. Wenye matatizo ni wale ambao tayari wanawekeana vipengele vigumu sana. Ukiondoka hapa utaacha kitu kadhaa, au sisi tukikuacha. So unakuta sometimes mtu anaumia, anataka kuondoka, hawezi kuondoka kwa sababu kuna kipengele kimemwandikia aache kitu kadhaa. So mwisho wa siku anakuwa anafanya kazi lakini aconcentrate na ile kazi anakuwa anafanya huku anataka tu muda uende, mkataba uishe, aendelee na mitikasi yake. Kwa mimi kwenye hilo swali lako nitashindwa kulijibu kwa sababu mimi sisimamii wasanii.
Ni kitu gani ambacho unajivunia sana ukimsikia mtu kama Rayvanny?
Almost kama vile ambavyo nimesema kwa Dogo Janja, yani na enjoy na furahi, yani kwamba mfano anatoka anakuja hapa kwenye the industry, anaongelea maisha yake ya music toka alivyoanza, ni lazima ata mention jina la MADEE kwa sababu tayari mimi nime play part kwenye
Kuna alama umeiweka.
ile historia ya maisha yake. So lazima ata mention jina la MADEE. Nafikiri hiki ndo kitu ambacho mimi siku zote huwa nakiona ni kikubwa sana. Kwa sababu mimi kutafuta hela yangu ya kula, kulala ni vitu ambavyo naviweza mwenyewe. Nachotamani kuona watu wanafanikiwa, wanafanya vitu vyao vingine, wakitokea kwenye mgongo wangu. Nafikiri hicho ndio kitu kizuri. Sijui kama unanielewa. Yani napenda hivyo.
Nakuelewa.
Napenda mtu anakuja hapa anazungumza, MADEE alinisaidia, alifanya hivi. Au bwana mimi nilipita pale kwa MADEE akanielekeza nikafanya hivi. Hicho ndo kitu ambacho mimi huwa nakiona kizuri. So hata kwa Rayvanny akitoka huko anakotoka akija hapa ataelezea historia ya muziki wake alikotoka, lazima aweke jina langu. Asipoweka nyinyi mtakuwa ni mashahidi. Mtamwambia wewe si ulikuwaga fulani sehemu fulani na MADEE wewe. Kwa hiyo hata hao kina Janja, kina Maarifa wote watazungumza hivyo vitu. So nafikiri hivyo ndo vitu ambavyo mimi huwa najivunia sana. Hela zangu mimi natafuta mwenyewe.
Sawa. Ni gazeti kidogo tulivumilie. MADEE Ali ni mtu mkali since way back, hajawahi kuchuja hata kidogo. Aliimba hip hop haiuzi huku akichana yani. Huku akichana yani. Beat la hip hop alafu anachana hip hop haiuzi. Pia nampongeza na moyo sana kipindi cha Dogo Janja na mkataa na kutoa ngoma ya kumchana, alafu akaja kumpokea tena, jamaa na moyo sana namkubali. Akamrudisha tena kwenye game, bado akamtoa Maarifa huyu hapa. Ngoma ya kazi yake Mola, da acha tu. Pia ngoma ya pombe yangu ilibamba mno, japo hiyo ngoma Hukuchana. Naomba utupe story kidogo kuhusu show ya Morogoro au Dodoma, kulitokea fujo kubwa. Mpaka leo hii sitaki muziki, Madee bado wa moto tu. Tupe story kidogo kuhusu wimbo wako pia wacheza kidogo ukiwa na marehemu Sipwa. Huyu anaitwa Malulu Junior, yuko Mwandege Mkuranga.
Mwana yeye anaonyesha yeye anataka story na inawezekana kuna vitu vingi ambavyo amewahi kuvisikia. Unajua mtaani bwana, maskani mkikaa kila mtu anaongea lake la vile.
Story nyingi sana.
So nitashindwa kuelezea vitu vyote kwa sababu cha kwanza muda wetu mdogo. Tukisema tupige story zote hapa,
Yaani hapa tuna dakika 12.
Umeona bwana, tutakuwa tuwezi. So huyu mwanae tutabidi tutafute namba yake au utanipa namba yake, then tutapiga story mimi na yeye bwana. Bwana, Morogoro ilikuwa hivi na najua anachotaka kusikia kuhusu Morogoro, lakini kuhusu Dodoma tulishaelezea hapa. Yeye kama ni msikilizaji mzuri wa the industry basi atakuwa kasha kusikia kilichotokea.
Kashasikia.
Ya Morogoro nafikiri anataka kufahamu kuhusu kuna siku ilitokea complain, wale machizi Ghetto Boys waliniletea complain.
Ndio mpaka mkaenda na polisi.
Yes, vitu kama hivyo. So ni story ambazo zipo. Kwa hiyo hata yeye akitaka hizo story, yani anipigie mimi nitamwelezea.
Tuokoe nguvu na muda.
Amegusia pia ngoma ya Cheza Kidogo. Anyway, wakati mna kipindi kile ngoma na Godzilla, game inavyo change kati inatoka.
Bwana, yani jamaa mpaka saizi ana ngoma na marehemu wengi.
Sana.
Mungu akuweke mzee wangu. Maana sitaki featuring na wewe hata kidogo. Sitaki featuring na wewe hata kidogo. Cheza Kidogo, Sipwa.
Sipwa.
Game inavyo change Godzilla.
Godzilla.
Ngwea, ngoma gani ilikuwa ile?
It's all about Madee.
Madee.
Bwana wewe.
Sitaki featuring na Madee mimi.
Ni kitu gani ambacho una miss kwa ufupi sana kuhusu Godzilla?
Bwana Godzilla nafikiri ni kati ya gift ambayo tulipewa kwa muda mfupi sana kwenye Bongo Flava, na sijui kwa nini tulionyeshwa kwa muda mfupi, lakini ili swali hata ukimuuliza mtu mwingine yoyote atakwambia ana miss the way mchizi anavyoandika. Unajua Godzilla ana mikwala sana kwenye mashairi yake. Unaweza ukasema bwana huyu anakuja kunipiga sasa hivi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mimi binafsi natamani kuona rapper mwingine yoyote anatokea ana flow lines kama za Godzilla, lakini mpaka sasa hivi bado hatujapata. Yaani ile Godzilla bwana ni gift ambayo tulipewa kwa muda mfupi sana, kwa sababu hata ukisema album za Godzilla sidhani hata kama zinafika 3. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho tulipewa kwa muda mfupi. Yaani Godzilla ametoka mwaka huu, baada ya miaka miwili mitatu minne ya shangwe shangwe zake tumekosa tena ile zawadi. Kwa hiyo na miss kwa vitu vingi sana, flow, styles, the way anavyoongea, vitu kama hivyo.
Tutarajia siku moja ngoma hivi na Nay wa Mitego?
Lolote inawezekana, lolote inawezekana kwa sababu si bado tupo kwenye mziki. Lakini nitaangalia namna ambavyo atajaribu kuchange awe na flow nzuri, tajaribu kuangalia anaandika vizuri. Unajua kadri anavyokuwa anaweza akaja akaandika vizuri au akaflow vizuri. So nitampa huo muda. Kwa sasa hivi naona bado bado kidogo, mpaka kishakuwa vizuri tutaimba.
Yaani kwa jibu jepesi ni kwamba Nay bado hajajua kuandika vizuri wala kuflow vizuri.
Ya, kikaa sawa tutaandika vizuri.
Bwana Emmanuel.
Unajua anapambana.
Hivi huu urais mnaogombaniaga Manzese. Kila mtu rais wa Manzese, rais wa Manzese. Kiukweli kabisa Madee, hebu tuambie kuhusiana na hii. Rais wa Manzese ni nani? Ni wewe, ni yeye?
Wewe Sogi, tena wewe wala upaswi kuuliza, labda unauliza kwa niaba ya watu wengine.
Yaani, sasa, Mimi nakuuliza kwa niaba ya wengine.
Au labda niulize mimi.
Ndo nataka Sogi kauliza kwa niaba ya Mimi ukirudi kwenye history utagundua kabisa kwamba kuna miaka almost 17 najiita hivyo, na sio tu imetokea tu from nowhere.
Kwa niaba ya wasikilizaji.
Unajua zamani Manzese watu walikuwa wanaona ni sehemu fulani hatarishi sana. Ni sehemu fulani Yeah, ni sehemu fulani ambayo mtu ukisema unatokea Manzese kwanza bebe upati.
Ni mmoja wapo.
Bwana huyu anatoka Manzese, yani nakwambia Kwa hiyo mimi wakati natoka sasa kwenye game Mimi nikasema mimi natokea Manzese.
Muone huyo.
So yani watu wakawa wananishangaa, hii jamaa anajitaja natokea Manzese. Nikija kwenye radio nasema mimi natokea Manzese. So matukio mengi ya Manzese nikawa nayaleta hapa kama ya hatari na yalainisha na kwa ya kawaida. Machizo akaona bwana, wewe ndo mjumbe wetu ambaye unakumbe wewe unaiwakilisha Manzese vizuri, so hebu tafuta kitu ambacho nadhani ni kikubwa sana. Nikapiga bonge la show, soge shahidi, bonge la show uwanjani pale. Bwana wewe sasa hivi ndo rais wetu. Hiyo nakwambia miaka 17 nyuma. So rudi kwa mtu mwingine ambaye anajiita rais wa Manzese.
Way back.
Lakini pia hata yeye namna ya kuitamka hiyo Manzese yenyewe bado hajaiweza, asema Manzese. So akija kuisema Manzese vizuri tutampa.
Manzese.
Manzese. Bana, huyu anasema Madee amekuwa ni mtu wa kwenda na upepo wa kisauzi way back, haswa kwa Ito. Je, anaonaje kwa sasa, na mpango au tayari kagusa mapiano? Huyu anaitwa Julian ama mtoto wa mwenye duka kutoka Kimara Korogwe mji mpya.
Na vita ya mapiano sasa hivi ni kubwa.
Bwana.
Amapiano ni mziki ambao ndo sasa hivi una trend, ndo mziki upo kwenye biashara na wanamziki wengi ni wafanya biashara, wanatoa hela zao, wanataka hela zao zirudi. So tuache wafanye kwa sababu ndo sehemu ambayo wao wanaweza kurudisha hela zao na kufanya biashara zao. Tuache tu kina Fid Q wafanye.
Kina Fid Q.
Eti umemalizana na Fid kabisa.
Yaani kamaliza kamsiliba na Fid. Fid mimi bwana mpaka sasa bado sitaki kuamini bwana.
Nasikia umemfuata na bomba eti studio.
Ah.
Oye, studio gani mpo? Akakwambia mimi niko Masaki huku sio hivyo. Nasikia ukamuibukia nini wakakataa kufungulia mlango. Utaka kumtoe kwenye mic.
Fidi bwana, Fidi miusho bwana. Kiukweli kabisa. Yaani unajua kuna hizi ngoma. Kuna hizi ngoma. Hata sasa hivi mimi nikisikia Madee eti anafanya amapiano, roho itaniuma sana. Azidisi kweli, aidisi hip hop kweli kwa sababu inarekebisha baadhi ya vitu, si ndio? Lakini eti nimekaa D ana amapiano lake. Hao wanatakiwa kutunza kacha ya huu mziki. Yaani wanatakiwa kuwa na wivu na Bongo Flava yetu. Sasa huyu eti yeye naye akatoa mapiano. Ah, mimi sitamuelewa kiukweli kabisa.
Sasa kama ulibengi kwenye pombe yangu,
Ilikuwa ni by then, alafu yani
si anabadilika badilika. Alafu huyu ni kama unajua, yani ana uwezo wa kubadilika.
Ah bwana, atuache kidogo bwana.
Hivi Madee, kweli unaamini kwamba msanii anapoingia kwenye ndoa kuna namna fulani anapotea hivi?
Hapana, mimi sijaamini kwenye hilo, japo nalisikia kwa kipindi kirefu sana. Lakini sijaamini kwenye hilo kwa sababu kwanza ndoa ni kitu kizuri, ni kitu ambacho tunaamrishwa kukifanya kwenye dini as a Islam, sijui upande mwingine, lakini naamini wote sisi tunamwabudu mmoja, na nadhani hata huko pia wanaamrishwa wafanye hivyo vitu.
Ni moja.
So Mungu hawezi kukuamrisha ufanye kitu afu akakunyima kitu. Nafikiri ni hulka, dhana za watu ambao hawataki kufikiria sana. Wala sio issue. Yaani unaweza ukaoa na mitikasi ikaendelea vile vile.
Mpo unataka kwenda kula ubwabwa?
Mimi?
Siku ndugu yako anakupitia pale, twende bwana.
Ya fresh tu.
Mbona sasa hujawahi kumuuliza?
Ah, fresh. Unajua kuna watu wengine vingunge. Yaani mpaka amue hilo jambo.
Tushachanga sana. Alafu bado watuchangie sisi.
Huyu anasema anaitwa Amos Mwawaza. Anasema mwambie Madee akae kwenye hip hop, hapo ndio kwake. Naomba mnichezee track ya history ya Madee Ali. Lakini King Jaro anasema King Jaro hapa akiwa pande za Kisemvule, amechill na washikaji zake nini, anatupata nini. Haya, asante.
Siwezi kukaa kwenye hip hop kwa sababu kwanza ni mziki ambao hauuzi. Kwa hiyo nikisema nikae hapo ina maana mimi nakuwa napoteza time, napoteza fedha zangu. Sasa hivi biashara imekuwa lazima ufanye chupa kali, lazima utoe yani lazima utoe mapene goma lako liende. So nafanya hip hop then
Kwa hiyo mpaka leo hip hop bado haiuzi kabisa?
Hapana, haiuzi. Haiuzi bro. Na ndio maana umeona wana kibao sasa hivi wanagonga mama piano. Wale ambao walikuwa wananipigia kitambo simu wananitukana, oh mtoto tukikukamata sisi. Sasa hivi wanagonga mama piano ujue.
Bwana Kimbunga mchawi ana mapiano.
Sasa kumbe vipi? Kimbunga mjanja kastuka wewe. Ona Kimbunga boya. Sio Kimbunga tu, wanao kibao, wewe unawajua, sema labda hutaki kuwasema. Wote sasa hivi wanapiga mama piano. So hai mimi ndio nikapiga hizo ngoma.
Chuku chu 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 chu. Na staili zao zile kama wanakufa hivi. Ah, sasa mimi siwezi hivi. Ah, mimi siwezi. Haki ya Mungu.
Noma sana.
Anyway, tuna dakika 4 kabla hatujaondoka humu ndani, lakini tuko na Madee na hapa tunavuna madini kutoka kwake, mtu ambaye pia amepambana na game kwa miaka mingi sana. Na heshima ambayo anapewa ni kubwa sana kwa Wa Tanzania na ambao si wa Tanzania. Madee, hujawahi tena kumrudisha MB Dogg, kutamani kumrudisha MB Dogg kwenye game na kupiga naye, maana ni kati ya wasanii ambao MB Dogg kawashirikisha sana, huenda kuliko msanii mwingine yoyote. Ukiona hivi hayupo, na je, nafasi yake bado naiona?
Yes, of course, nafasi yake MB Dogg bado ipo kwa sababu aina ya uimbaji wake mpaka leo bado sijamuona mtu wa aina ile anaimba kama yeye. Kwa hiyo nafasi yake bado ipo. Ukisema kumrudisha hapo, mimi labda nitawekewa bunduki kichwani afu nitashindwa kufanya hicho kitu kwa sababu sitoweza kumrudisha kama yeye hajaamua kurudi, kwa sababu yeye sio mtoto mdogo, yeye sio kwamba hajui hii biashara inavyoenda, anafahamu kila kitu. Sijui nini labda kinamtatiza, kinamzuia, kwa sababu sijakutana naye kipindi kirefu, lakini mi nataka tu afahamu kwamba nafasi yake ipo wazi kinoma. Tena kwa sasa hivi ndo kabisa, yani sasa hivi kuna gap zuri kinoma kwa mtu kama yeye, kwa sababu wengi sasa hivi wamehamia kwenye hiyo miziki ya kubinua macho. So yeye akija hapa na ule mziki wake anapenya vizuri sana, kwa sababu watu wanataka kusikia pia kitu cha tofauti tofauti. Amapiano zimekuwa nyingi, hata dawa ukinywa nayo zikiwa nyingi inakuwa ni shida, chakula ukila inakuwa ni shida, ukipenda sana inakuwa ni shida.
Too much is harmful.
Kwa hiyo lazima tufanye kwa kiasi. Kwa hiyo hii ni sehemu yake yeye, yani nzuri kabisa, anatakiwa aje apite hapa atoe dude lake, anakwepa watu kibao ambao wamehamia kwenye mapiano.
Kulikuwa kuna picha ambayo ilikuonyesha wewe, Babu Tale pamoja na Kasim Mganga. Na nikazisikia za chini ya carpet kwamba ilikuwa ni kikao kizito kabisa cha kurudisha Tip Top Connection. Kuna ukweli kiasi gani?
Uongo huo, Waongo wamekudanganya.
Ni uongo.
Hamna cha Tip Top kurudi kokote, au ni waongo wamekudanganya.
Ha.
Yes, sasa hivi sasa hivi Tip Top kila mtu yuko sebleni kwake.
Kweli?
Kwa sababu si ni crew unamaanisha kundi, mimi tayari niko na crew yangu. Nipo na Ozil, nipo na Chonge, hiyo ndo crew yangu.
Yeah.
So kama zamani tunatoka tunaenda kukaa pale maskani kwetu tunajadili mipango. Sasa hivi tunajadili mipango na watoto wetu wasome vipi, wale vipi. Umri umeenda. So ukiwa kundi na maana mnabidi mkutane kila muda mpange mipango. So muda huo hatuna sasa hivi. Watu wana focus kutafuta mapene kuendesha familia zao. Mambo ya kuambiana wewe mbona jana hujaja studio? Yani hamna. Pia kibiashara imekuwa tofauti kabisa sasa hivi, mambo ya makundi makundi. Unaweza mnaitwa kwenye show mnapewa milioni 1, milioni 2, wakati unaweza ukaenda wewe mwenyewe ukapewa milioni 5. So watu hawataki hivyo vitu. Kibiashara nafikiri sio unafahamu. Hotpot Family mbona hawapo? Kila mtu yuko kimpango wake. Ona makina Nore Banecha au si manani wote wameachana achana, kila mtu kwa kimpango wake. Sio kwa sababu sijui ya nini nini, biashara ilitaka hivyo. Yes.
Bwana, mimi na jambo moja tu la mwisho kwa sababu muda tayari umeisha.
Yeah.
Kitu gani sasa hivi ukikisikia kwenye Bongo Flava kinakukata steam kabisa, yani kinakukera?
Kwenye Bongo Flava?
Ndio, tunajua kuna mazuri mengi sana, lakini kitu gani wewe kama Madee ambaye umekuwepo muda mrefu sana kinakukata steam kwenye Bongo Flava?
Bwana, swali lako hilo kabambe. Ambacho kinanikata steam mimi. Nafikiri sijasikiliza sana, lakini aina ya watangazaji wanavyogezeana gezeana. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho huwa kinanikata sana.
Mpo ulifikiria hilo jibu hili?
Sipendi.
Yeah.
Watangazaji wanagezeana gezeana sana, nakuta huyu anamgezea fulani, huyu anamgezea fulani. So hiyo inanikata.
Unaweza kadhani unasikiza radio moja.
Unaweza ukaingia cha kike, unajua unasikiliza Mjini FM, kumbe unasikiliza Machafuko FM. Shida yake inakuwa kubwa sana. Mbona huyu kama Sogi huyu? Kumbe mwana tukaamua na yeye anataka tobo nini.
awe kama Sogi.
So mimi natamani mtu awe mbunifu, watangazaji wawe wabunifu, wanahabari na wao waje na vitu vyao.
Iliwahi kukuletea shida wewe kuwa msanii alafu then unakuwa shabiki wa mpira wa miguu?
Hizo zipo, sema tumeshazizoea, tunakoma nazo kwa sababu mtu ambaye yuko upande wa pili lunyasi nini, anakuona pale umedondosha picha wako nini kijani njano nini, Toa huyo boya huyo mpango wote, na sio kwamba eti nakumaindi sana, ila pale ushabiki umemvaa, baadaye anapigwa dude nini, anaruka kama kawaida yani. Kwa hiyo hizo ni kawaida yani, ukiziweka sana kwenye kichwa ndio utakuwa unaumia nao wana. Lakini hizo ni mambo ambazo zipo, japo watu wengine wanaogopa. Ndio maana unakuta wanamuziki wengi wanaogopa kutoka hadharani kusema yeye ni mshabiki wa Simba Sports au yeye ni mshabiki wa Yanga, kwa kuamini kwamba eti atapunguza watu. No, huwezi kupunguza watu kwa sababu hivyo ni vitu viwili tofauti.
Unatamani siku moja upewe nafasi pale Yanga?
Niweje? Nicheze? Mimi siwezi kucheza.
Sio kucheza, upewe nafasi hata uongozi fulani hivyo kuhamasisha au kitu fulani.
Sijawahi kuwaza hivyo. Mimi napenda kuwa mshangiliaji tu, mshabiki, mwanachama. Yes.
Ibakie tu kuwa hivyo.
Yeah.
Bwana Madee, labda kama tuna chochote ambacho tumekisahau, japokuwa muda hujatosha kiukweli, mambo ni mengi sana. Lakini nikikusikia tu umezungumza, mimi sitazungumza tena, Dabo atamaliza hiki kipindi.
Mimi nataka tu watu wafahamu kwamba music is a business, biashara kama biashara zingine. Waache watu wawe huru, wafanye mitikasi yao ambayo inahusu biashara. Hawavunji sheria za nchi, hawavunji sheria za nyumbani kwao, wawe huru. Mtu anapiga mapiano apige mapiano, singeli apige singeli, hip hop apige hivyo. Yani napenda kuona mvurugano wa ngoma tofauti tofauti, so sitaki mziki on air. Nafikiri ni ngoma ambayo tayari imeshatoka. Next week tutaleta chuma kingine Sogi. Asanteni.
Oi, ni chuma baada ya chuma. Kasema rais. Wewe shughuli shamaliza hapa. Kesho ni Friday, by the way, ni Hip Hop Friday.
Yeah.
Na tukutana hapa hapa kiwandani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaleta kile ambacho kinatakiwa. Madee amezungumza kwa upande wake, inatosha, lakini hapa kiwandani sisi tuko hapa every day, au sio?
Ndio.
Shout out kwa wewe ambao ulikuwa unatufuatilia live kupitia YouTube channel ya Mjini FM.
Message hapa anaitwa MD. Anasalimia Sogi. Yeye anapatikana Mahenge.
Anaitwa MD.
Mahenge.
Anasema mshikaji wako sana. Lakini kwa sasa yuko Dar es Salaam, yuko maeneo ya Sinza. Anasema kama utapata time ukitoka mcheki.
MD.
Sawa, itabidi ni mcheki nione ni nani huyo. Bwana MD alafu Mahenge.
kutoka Mahenge. Unaweza kutoka jana mchele ujue.
Kiroba hicho cha mchele mzee wangu.
Cha kwako hicho.
We huyu ajaja na kiroba cha mchele. Huyo ni tajiri. Kiroba cha mchele maanisha mchele mwingine.
Aina ndo babale, uwe na usiku mwema usio. DN anakuja hapa na watu wake kuhusiana na Feed the Street.
Lakini usisahau pia unaweza ukaendelea kubet mpaka alfajiri sana, kwa sababu kuna mechi hadi za mpira wa kikapu zinachezeka alfajiri.
Mpaka asubuhi.
Yeah. Yaani mimi mkeka wangu umechanika na sikomi. Naweka mkeka mwingine kama mbwai, wacha iwe mbwai.
Ndivyo.
Au sio?
Yes sir.
Shukran sana kwa Ela Bet kwa kufanikisha zoezi hili. Tuendelee kudumu, si ndio?
Ndio.